Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salum Abdullah ama Try Again, yeye amezungumza baada ya utambulisho wa mdhamini mpya wa klabu ya Simba. Mambo yamekuwa katika kupata mdhamini huyo. Tumesikia hapo Elia namna ambavyo wamepata mdhamini wekundu wa Msimbazi, lakini wanaamini kitita ambacho amekiweka kwa mwaka mzima kuna utofauti na wadhamini wengine ambao waliwahi kupita katika klabu ya Simba. Ni kama wamepiga hatua hivi namna ambavyo kitita kinazungumziwa.
Yes, shilingi bilioni 20 kwa miaka mitatu ni pesa nzuri, na hili alijaja kwa bahati mbaya. Cha kwanza ambacho wameangalia ni brand ya Simba. Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo brand yake ukiitazama Afrika Mashariki, hata Afrika kwa ujumla, kuna namna ambavyo ni kubwa sana. Kwa hichi ambacho wamekifanya Betway, nafikiri ni wamevutiwa sana na kile ambacho Simba wako nacho sasa hivi. Ubora wa Simba ambao wametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kuna namna ambavyo imekuwa ikisikika sana Simba kwenye midomo ya watu Afrika na kutaka kuibrandi sana Simba iweze kutambulika duniani kote, na hicho kitu kinawezekana. Hofu yangu ilikuwa tu kwa Simba ndani ya uwanja, ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya ili wawe na mvuto zaidi na wadhamini wengi wazidi kuidhamini Simba. Ndicho ndo kimekuwa hofu yangu, lakini kwa kila ambacho kimefanyika, bilioni 20 kwa klabu kama Simba miaka mitatu, obviously Simba imefanikiwa nje ya uwanja na tayari wameshatengeneza brandi kubwa sana. Kwa hiyo wanapaswa kuilinda. Wanailindaje? Lazima uwe na wadhamini ambao watakuwa wanawekeza fedha zao kwenye klabu yako ili timu iweze kufanikiwa nje pamoja na ndani ya uwanja.
Azizi, pasina shaka kuna baadhi ya wadhamini ambao wamekuwa wakitokea hapa nchini, si tu kwa Simba, lakini tugusie kwa Simba ambaye yeye takriban ndani ya miaka kadhaa amebadilisha wadhamini. Alitoka SportPesa akaja Mbet, sasa wamepata mwingine Betway. Kuna namna ambavyo wao wanaangalia mbali kwenye jicho lao, tunasema wale ambao wanahusika na masuala ya financial, maana yake wana jicho la kipekee la kutazama mbali kwamba hapa tumefikia hapa, tunatakiwa tu move kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu kuna wengine ambao tunaona ni ngumu sana kubadilisha.
Ya, na unaweza kusema kwa hichi ambacho Simba wanakifanya wanaonyesha kwamba ni miongoni mwa timu ambazo katika ukanda wa Afrika Mashariki zimepiga hatua. Yaani ukiachana kwamba msimu kadhaa wamekuwa wafanye vizuri, lakini pia kwenye issue ya financial market wamekuwa wakifanya vizuri. Hata ukiangalia issue ambayo ya usajili wa wachezaji, mwekezaji ambaye alikuwepo Mo, ambaye alikuwa ana hisa kadhaa katika kikosi cha Simba ambazo mwenyewe hisa zake sawa na asilimia 49, ambao wanachama wenyewe wana asilimia 51. Lakini pia hizo asilimia 49 ambazo alizonazo, zile hisa ambazo amezinunua katika kikosi cha Simba sawa na bilioni 22. Lakini pia ukitazama bilioni 22 kwa mwaka mzima, Mo alikuwa anawekeza kiasi cha bilioni 10.8. Ukiangalia kwenye miaka 8 sawa na milioni 82 na point. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ujio wa Betway katika kikosi cha Simba unakuja kuleta ongezeko kubwa sana la uwekezaji. Na huu uwekezaji ambao tunahitaji Braves, kama wamepata mtu kama huyo, tunaamini hawa ni watu ambao wana hela, kwa sababu Betway ni mtu ambaye anadhamini timu nyingi sana hapa duniani. Na miongoni mwa chimbuko kubwa sana la Betway, ukienda pale Uingereza utaona kikosi cha West Ham United, wagonga nyundo pale jiji la London, ni timu ambayo inatumia Betway.
Gonga nyundo.
Lakini pia sasa, kwani kama wamepata Betway, tunatazama usajili watakaofanya msimu, nafikiri bado hajachelewa. Lazima watazame katika mlengo wa kuweza kusajili wachezaji ambao wana hela. Nitatolea mfano kwenye ligi ya Tanzania, ukitaja misimu mitatu ambayo imepita, miongoni mwa timu ambayo imeuza wachezaji kwa hela ghali, basi utaja Simba. Nakumbuka ilimuuza Luis Miquissone kwenda pale Misri, lakini pia Chama kwenda pale Morocco, yes, lakini pia ikamuuza Enoch Inonga na wachezaji wengine ambao wanatoka ndani ya ligi ya Tanzania, Papa Sako.
Ikamuuza Chama Berkane, wakamuuza Pape Sakho pia.
Kwa hiyo ukitazama kwamba kikosi cha Simba inawezekana, issue ya investment ya market ni nzuri sana, lakini kitu ambacho watu wengi wanakihitaji ni maendeleo. Hasa maendeleo ambayo tunahitaji sio maendeleo ambayo ni negative, ni hapana positive. Kama una Betway, kuna wawekezaji wengine wa pembeni, lakini pia hisa za wanachama sawa na asilimia 51, una Mo. Timu kama Simba tunahitaji ukiona katika mlengo wa uwekezaji wa kuwa na maendeleo. Maendeleo ya kwanza, Simba anatakiwa aweze kuwa na uwanja. Hicho ni kitu ambacho mashabiki wa Simba Ukimuuliza shabiki wa Simba kitu gani ambacho unatamani Betway akufanyie kwa mara ya kwanza, pengine hata kubeba kombe la klabu bingwa ama kucheza mashindano ya FIFA World Cup ambayo imefanyika kule nchini Marekani timu hii, ama Simba kubeba kombe la shirikisho ama kombe la ligi, hapana. Naweza kuambia tuhitaji kuwa na maendeleo. Maendeleo ya kwanza ni kuwa na uwanja. Lakini pia baada ya hapo Simba wanahitaji kupiga hatua kwenye issue ya uuzaji wa jezi. Sawa, na hakika kwamba jezi zao zinaenda sokoni hasa Tanzania, lakini unaangalia kwenye issue ya financial market Afrika nzima, jezi zao zinaenda wapi? Jezi zinanunuliwa kwenye nchi ngapi? Kenya, Uganda, Nigeria na nchi zingine. Sababu Simba miongoni mwa timu ambazo zinavutiwa hapa Afrika. Lakini pia kitu kingine Bravis ni issue ya usajili. Kama tayari mshapata wadhamini ambao wanaweka hela mezani, hatuhitaji kumuona wasajili mchezaji kutoka kwenye ligi ambazo ni ligi, tuseme ligi za kachumbali. Kwa mfano ligi ya Uganda, ligi ya Kenya, hapana.
Inaweza ikawa ligi ya kawaida lakini mchezaji akawepo ambaye ni bora.
Lakini subiri, mchezaji yupo. Wewe sasa mchezaji ni bora. Fikiria kwamba timu yote ya Tanzania iweke competition na timu hiza FAR Rabat, Zamalek, Pyramid kwenye mchezaji mmoja. Mfano tu rahisi. Mfano mtu rahisi, mfano FAR Rabat, Wydad ana timu zingine zile ambazo zinatokea ligi ya Algeria, ligi ya Tunisia, ligi ya Misri na ligi ya Morocco. Zihitaji mchezaji, then timu moja ya Tanzania ambayo ni Simba na Yanga iwekeze hela. Utaona kabisa kwamba kwenye rate ya timu ambayo inahitaji kusajili mchezaji kwa hela kubwa sana, kwa gharama kubwa sana, itakuwa ni hizi timu zingine ambazo kwenye financial market tayari zimeshaenda juu. Kwa kitu ambacho amekifanya Simba, hii inatakiwa baadhi ya timu zijifunze, kuanzia kwa timu zetu za Simba, Yanga, lakini pia Azam, Singida Black Stars na timu zingine zijifunze kupata mdhamini kutoka nje mpaka Tanzania ambaye uwekezaji wake ni mkubwa, ni kitu ambacho ni kizuri.
Ni taarifa hiyo kuhusiana na mdhamini, lakini pia ipo taarifa kwamba meneja habari na mawasiliano ameulizwa kuhusiana na sakata ama swala linalomhusu Elie Mpanzu. Yeye amewajibu hivi, aulizwe baba yake, try again. Lakini pia awali zilikuwepo taarifa kwamba Simba walimleta Elie Mpanzu kwa mkopo, zikawa hivyo na hivyo, lakini Kantala nilicho kinoti ni kwamba anayehusika kumsajili mchezaji maana yake ndo anayekuwa kama wakala wake ama meneja wake. Maana yake kama anaulizwa kwamba aliyemsajili ndo aulizwe, ni kama wengine hawana ubia naye, yani yupo kwa yule aliyemleta.
Hapa tu ni kwa namna kukwepa swali ili usije ukatoa taarifa ambazo ni ngumu kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa nini maana ya meneja habari na mawasiliano kwenye klabu ni kuzungumzia ile ya kwenye klabu ambayo ni official
Lakini na yeye anakuwa amepewa.
la Elie Mpanzu, ndio maana Ahmed Ally hajalijibia kwa sababu bado jao official, kama bado kuna mkakasiko katika klabu ya Simba na Elie Mpanzu. Kwa maana gani? Kuna zile za chini ya kapeti, kuna walimwambia Elie Mpanzu watamuingizia pesa kufikia Jumatatu ya jana, lakini mpaka jana Elie Mpanzu alikuwa hajaona kitu chochote kwenye akaunti yake. Kwa hiyo unapozungumzia sasa, unataka uzungumzie sakata la Elie Mpanzu alafu kwenye akaunti yake hajaona kitu, unatakiwa uzungumze na mtu ambaye ni CEO ambaye ni Zubeda, ambaye ametoka kusikika sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa mkae kama uongozi, management, bodi ya wakurugenzi ya wanachama pamoja na bodi ya wakurugenzi ambayo inaongozwa na Mohamed Dewji Mo. Kwa hiyo kwa Simba au kwa Ahmed Ally alichokizungumza, hata mimi ningekuwa msemaji wa klabu ya Simba ningesema kile kile, ka aulizwe mtu ambaye anahusika na uongozi wa juu.
Unasema hicho hicho.
Huwezi, kwa sababu haijawa official ya kuizungumzia mimi mwenyewe kama msemaji.
Mkurugenzi wa sheria wa habari na masoko wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na mjumbe wa kamati ndogo ya sheria ya CHAN kwa maana ya Boniface Wambura, yeye amezungumza na waandishi wa habari kuelekea michuano ya CHAN ambayo takriban siku 4 zimesalia ili mashindano hayo yaanze kutimua vumbi katika mataifa matatu, Kenya, Tanzania pamoja na Uganda.
Lakini ukiachana na maswali hayo watu ambao wamejaribu kuyauliza, kuna taarifa kuhusiana na Diao Azizi kutoka kikosi cha Al Hilal Omdurman. Kulikuwa na taarifa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajamalizana kutokana na ishu ya mkataba.
Ya, na kweli, lakini kuna chombo cha habari ambacho kinapatikana kule nchini Mauritania Mchana wa leo kimeripoti taarifa ya kwamba Diallo tayari amemalizana na kikosi cha Simba na kitu kilichobakia ni yeye tu kutambulishwa na kikosi cha Simba, lakini kila kitu kimekaa safi. Lakini issue ya yeye, unajua Simba hadi sasa hivi katika eneo la fullback wa kushoto wamekuwa wakiwatazama baadhi ya wachezaji ambao wanaambiwa kwamba deal done. Kwa mfano mchezaji kutoka pale Coast, namzungumzia Miraji ambaye anacheza katika hiyo nafasi, lakini pia na bwana mdogo kutoka katika kikosi cha Dodoma Jiji, nafikiri wa Dodoma Jiji wameachana naye. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana Simba wakaanza msimu na mafullback wa kushoto wawili akiwemo Diallo au ya kutoka Mauritania, lakini pia Miraji na mchezaji mwingine kutoka katika kikosi cha Dodoma Jiji.
Ya, tutazame katika kikosi cha JKT Tanzania ambacho mpaka sasa kuna nyota kadhaa wameachwa katika kikosi hicho. Nyota takriban 7 ambao hawataendelea kukitumikia kikosi hicho ni pamoja na George Amani Wawa, lakini pia Mateo Anton, bila kusahau Ismail Azizi Kada naye ameachwa, Siraji Ramadhani ameachwa, Sixtus Robert Sabilo ambaye alitolewa kwa mkopo kwenda ilikuwa ni TMA, lakini pia Ismail Nakapi pamoja na Martin Kigi hawataendelea kukitumikia kikosi cha JKT Tanzania.
Lakini kwa kulikuwa na taarifa kuhusu Dodoma Jiji, wenyewe wameachana na idadi ya wachezaji 23. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna idadi ya wachezaji 9 pekee ambao wamesalia kwenye klabu yao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watapaswa nafikiri kutengeneza timu upya kwa msimu ujao ili wawe timu shindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Wanatengeneza timu. Sema kwa Dodoma Jiji hapo naweza kawa tunakaa mjadala kafupi labda kutoka tuna muda. Kukiachana na wachezaji takriban 22 kwa ambao wengi ni wazao hapa Tanzania. Je, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwapata hawa wachezaji wazao kutoka ardhi ya Tanzania kwa sasa hivi?
Ukiona mtu anafukuza ujue tayari kuna namna ameshafanya.
Bravis, yani mimi sikudanganyi, kwa sasa hivi ni vigumu sana kupata wachezaji 22 wazawa ambao wanatokea ligi ya Tanzania ambao wanacheza katika performance ambayo Dodoma Jiji wataenda kufanya vizuri sana kwenye ligi ya Tanzania. Labda kama kuna uwezekano mkubwa sana wakasubiri baadhi ya wachezaji watakaoachwa kwenye timu, kwa mfano pale Kagera Sugar timu imeshuka daraja, inaweza kaenda akachukua wachezaji, lakini pia Geita Gold hivyo hivyo, na baadhi ya wachezaji wengine watakaoachwa na Simba na Yanga, labda kama kuna uwezekano. Lakini kusema waingie sokoni watafute wachezaji kama wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwa Dodoma Jiji, nafikiri muda tayari washachelewa.
Lakini Azizi, kumbuka kuna scout. Lakini unazungumzia kwenye Azizi.
Sasa scout Kantara, wewe angalia wachezaji 22 ni wengi kwenye timu.
Sawa. Lakini kwenye mkataba wa Fei na Azam kuna bei clause. Yaani tunazungumzia sasa hapa Azam wamefika kwenye wameweka dau lao kwa Faisal, ambapo kuna dola za Kimarekani ni 500,000 sawa sawa na bilioni 1 za Kitanzania, bilioni 285.
Imefungwa kwa timu itakayomhitaji.
Kama Faisal atahitaji kuvunja mkataba wake, kama unataka kuvunja ni bilioni 1 na milioni 285. Na njia pekee ya Simba kupata Faisal ni kumpa dola za Kimarekani hizo ambazo ni 500,000 ili apelekee Azam wavunje mkataba. Hadi sasa Azam wamempa Fei offer ya mkataba mpya ambao ni take it, ambao ni Azam wako tayari kumpa Fei hela binafsi ya kusaini mkataba, signing fee milioni 800, mshahara shilingi milioni 50, ubalozi wa Azam unampa milioni 200, lakini kuna kitu tena huko wameongezea. Kwa hiyo kwa Azam watampa na ofa zingine ambao hawajataja rasmi, lakini
Hizo ni internal. Naomba niwaambie kitu kimoja katika hilo sakata Kantara. Juzi juzi tu Soa kuna taarifa ya Soa walisema ili umng'oe Singida Black Stars mpaka utoe shilingi ngapi?
Kuna pesa ndefu ambayo waliweka na bilioni 2.6.
B 2.6. Alivyokuja kuulizwa swali alisemaje Masanza?
Masanza alichokijibu kwamba amezungumza mtu ambaye anajaribu kuwasimamia Singida kwa maana ya Dr. Mwigulu Nchemba, amezungumza na rais wa heshima Mohamed Dewji na deal limekamilika.
Lolote lolote linawezekana bana. Kule Mashujaa watu 10 tayari wametemwa na akiwemo pia Ali Nasoro Ufudu, Abraham Musa, Brahmani Musa, Omar Kindamba, Zuberi Dabi, Emmanuel Martin, Yahya Mbegu na Mohamed Musa na Jeremanus Josephat pamoja na wengine ambao
na Namalizia kwa upande wa wananchi kwa kocha msaidizi, lakini kuna benchi zima limeshushwa. Wananchi wameshusha kocha msaidizi anaitwa kwa majina yote anaitwa Alejandro Manu Rodriguez Lazaro, ni mzaliwa wa Malaga huko Hispania aliyepata kuliona jua, yani amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1992.
Na huyo Kantala kwa kuongezea amepita kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Venezuela pamoja na Costa Rica.
Ndo
Lakini haijawa official. Hiyo ni kodi ya baadaye au?
Hiyo ni official. Official.
lakini
Mchana amemtambulisha mkurugenzi wa benchi la ufundi.
takwimu zake na kutajia hapa 2013 mpaka 2016 alikuwa kocha wa timu mbalimbali za vijana Hispania. 2018 alikuwa kocha msaidizi katika kikosi cha West Virginia Alliance wakati kocha mkuu akiwa Roman Folizi. 2018 2019 alikuwa kocha wa Juventud Canadiens ya Guatemala. La 2021 alifanya kazi na Romain Folz katika kikosi cha Ashanti Gold ya Ghana. 2022 2024 alifanya kazi na FIFA akiwa kama mtaalamu wa maendeleo katika kukuza vipaji, na niishie hapo. Lakini kwa 2025 aliteuliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Costa Rica, akihusika pia kwenye timu za vijana za chini ya umri wa miaka 17, miaka 20, miaka 23.
Bana, tutazame taarifa kadhaa kwa uchache barani Afrika pamoja na medani za kimataifa, ambapo wakati michuano ya CHAN inaendelea kuandaliwa kuelekea kutimua vumbi Agasti 2, Rais wa CAF Patrice Motsepe yeye akiwa huko nchini Morocco kwenye ufunguzi wa ofisi ya FIFA barani Afrika ameeleza kuridhika na maandalizi ambayo anaamini katika mataifa matatu yaliyoshirikiana kuandaa michuano hii basi yanaenda vizuri na anatarajia ushindani kuwa mkubwa. Lakini taarifa nyingine tulionayo ni kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kongo pamoja na klabu ya Brentford kwa maana ya Yoane Wissa ameuambia uongozi wa Brentford kwamba anataka dili lake la kuhamia Newcastle lifanyike haraka iwezekanavyo. Kwa sasa Brentford wanatafuta mbadala wa mchezaji huyo kabla ya kumruhusu aondoke klabuni hapo. Ndo taarifa ambayo inaendelea huko, lakini muda sio rafiki.
Nitaka nigusie kidogo kwa Yoane Wissa.
Maana Brentford ni kama wanaenda kuporomoka hivi.
Hapana, unajua Yoane Wissa sasa hivi nafikiri hana furaha kubaki katika kikosi cha Brentford. Unajua Yoane Wissa walitengeneza combination safi, yeye akiwa na Ivan Toney ambaye alienda katika kikosi cha nafikiri alikuwa ni Al Hilal ya kule Saudi Arabia. Lakini pia baada ya hapo alibaki Yoane Wissa na Bryan Mbeumo. Lakini pia Bryan Mbeumo yeye amejiunga na kikosi cha Manchester United. Kwa ukitazama kwenye wale wachezaji watatu wa juu ambao wameipa mafanikio makubwa sana Brentford, walikuwepo wachezaji watatu, Yoane Wissa, Bryan Mbeumo, lakini pia na Ivan Toney. Na mchezaji mwingine ambaye alikuwepo hapo unaweza kumtaja na Nørgaard, lakini pia na kiungo ambaye jina lake anaitwa Damsgaard.
Christian Nørgaard.
Lakini ukitazama sasa hivi wachezaji ambao wamebaki ni wawili tu kati ya wachezaji tano. Kwa hiyo nafikiri hata angekuwa wewe, marafiki zako wameondoka katika timu, umebaki wewe peke yako, unaamua utafute changamoto sehemu nyingine. Lakini pia kama deal Alexander Isak kujiunga na Liverpool itakamilika, nafikiri Yoane Wissa atakuwa ni sehemu sahihi ya project ya kocha wa Newcastle Eddie Howe katika msimu ujao, hususan katika mashindano ya UEFA Champions League na tournament nyingine za pale EPL.
Bana, taarifa nyingine ni kwamba klabu ya Al Nassr kutoka Saudi Arabia imekamilisha dili la uhamisho wa mchezaji wa Felix kutoka katika klabu ya Chelsea, ambapo amesaini mkataba wa miaka miwili kukitumikia kikosi hicho. Wanaendelea kujiimarisha vilivyo, lakini kulikuwepo na taarifa kuhusiana na Marc Cucurella ambaye alihitajika na kikosi hicho, licha ya kwamba Chelsea wanatazamia dili la Jorrel Hato kutoka Ajax Amsterdam. Kama likitiki basi watamruhusu Cucurella ajiunge na Al Nassr, lakini kama alitotiki basi hawawezi kumruhusu.
Ataendelea kusalia.
Yes,
Yes, na kwa sababu gani hawawezi kumruhusu Marc Cucurella? Ni mchezaji gani ambaye atakuja ku replace kwenye hilo eneo back namba 3 na yes, sana mbadala.
maana hana hata mbadala.
Ukitazama miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakicheza kwenye kikosi cha Chelsea kwa mechi nyingi sana, akienda timu ya taifa hivyo hivyo, timu ya taifa ya Spain amekuwa na kiwango bora sana, yani miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance bora kwenye mashindano, basi jina la Marc Cucurella nafikiri hata kwenye kikosi cha FIFA World Cup alikuwepo, kwa maana kwa ngazi ya vilabu ile ambayo imetamatika.